Ni furaha iliyoje kwetu sisi kukutana hapa na kushuhudia uzinduzi wa mradi wa afya ya uzazi mama na mtoto ambao tunaita Improving Access to Reproductive Maternal Newborn and Child Health in Mwanza, kwa kifupi IMPACT, unaofadhiliwa na serikali ya watu wa Canada na kutekelezwa na Aga Khan Development Network Agencies kwa ushirikiano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aga Khan Development Network imejizatiti ikishirikiana na serikali pamoja na wadau wengine kuunga mkono jitihada zinazoendelea za kuinua uboreshaji na ufikiwaji wa huduma za afya katika nyanja mbalimbali za huduma, hususan katika ngazi ya jamii, vituo vya kutolea huduma za afya awali pamoja na hospitali za rufaa nchini Tanzania. Mradi wa IMPACT ni wa miaka 4 kuanzia Januari 2017 hadi Machi 2021 na unatarajia kutumia shilingi bilioni 25 za Kitanzania. Ni mradi ambao utasaidia kuongeza kasi ya kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi pamoja na vifo vya watoto wachanga nchini Tanzania na kutatua changamoto za uzazi mama na mtoto katika wilaya 8 za mkoa wa Mwanza. Mradi huu unasimamiwa na taasisi ya Aga Khan Foundation Canada na kutekelezwa na taasisi za Aga Khan Development Network ambazo ni Aga Khan Foundation Tanzania, taasisi ya huduma za afya Aga Khan Health Services Tanzania na Chuo Kikuu cha Aga Khan Afrika Mashariki, kitengo cha uuguzi na ukunga pamoja na kitengo cha ufuatiliaji, usimamizi na utafiti. Mradi unafanya kazi kwa ushirikiano wa karibu na serikali ya mkoa wa Mwanza, serikali za mitaa, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Canada kupitia Global Affairs Canada, ambao ni wadau wa muda mrefu hapa Tanzania katika masuala ya afya na ufadhili wa miradi mingine minne inayofanana na huu katika mikoa ya Rukwa, Tabora pamoja na Simiyu. Tanzania inalo jukumu kubwa ambalo halijakamilishwa kwa upande wa afya ya mama mjamzito pamoja na mtoto kama inavyoonyesha katika malengo ya millennium yaliyoshindikana kufikiwa, pamoja na ongezeko la uwiano wa vifo vya wanawake vitokanavyo na uzazi kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita, ambapo lengo la kupunguza vifo vya wajawazito kufikia 228 kati ya vizazi hai 100,000 halikufikiwa, ambapo takwimu zinaonyesha vifo vya wanawake vitokanavyo na uzazi ni 556 kati ya vizazi hai 100,000 kwa taarifa ya mwaka 2015-16 kutoka 2454 kwa mwaka 2010. Aidha, taarifa zinaonyesha kiwango cha juu cha vifo vya watoto wachanga ambao ni 25 kwa kila vizazi hai 1000. Nchini Tanzania, mama na mtoto mchanga wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na vifo vya mapema na vinavyozuilika, hususani maeneo ya vijijini. Kwa mujibu wa sensa ya taifa ya watu na makazi ya mwaka 2012, mkoa wa Mwanza ulikadiriwa kuwa na idadi ya watu milioni 2.7 na ilikadiriwa kufikia idadi ya watu milioni 3 ifikapo mwaka 2017, ikiwa ni mkoa unaoongoza kwa kiwango cha juu cha idadi ya watu nchini kwa ongezeko la asilimia 6.4. Hivyo kuna haja ya kuwa na uwepo wa huduma nzuri za afya ya uzazi, mama mjamzito pamoja na mtoto mchanga. Katika tathmini ya mahitaji ya mwezi Julai 2015 iliyofanywa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, katika mkoa wa Mwanza ni asilimia 21.7 tu ya vituo vya kutolea huduma za afya vinavyotoa huduma kamili za dharura na huduma za mtoto mchanga. Uwepo wa ushahidi wa changamoto hii unaonyesha haja ya kuongeza uwekezaji, kuunganisha nguvu na msaada wa kitaalamu katika vituo vya kutolea huduma za afya na kwa jamii ambayo inahudumiwa. Kwa niaba ya Aga Khan Development Network, napenda kutoa shukurani za dhati kwa mkuu wa ushirikiano wa ubalozi wa Canada, Madam Susan Stephen, kwa mara nyingine kushirikiana nasi katika fursa hii na nyeti ya kuokoa maisha. Na kwa uhakika tunalo deni kubwa, tunaahidi tutautekeleza mradi huu kwa mafanikio makubwa.
The government of Canada has contributed approximately 22 billion Tanzanian shillings to this project, and the Aga Khan Foundation of Canada has contributed 5 billion Tanzanian shillings to support the implementation of this project.
Nimweke mzungu kwa ajili gani wakati hilo yenyewe ndogo?
It is a true partnership.
Haiwezekani.
That partnership is part of the partnership that Canada and Tanzania have enjoyed for a very long time, for decades, ever since Tanzanian independence, Is just slightly longer than I've been alive.
Anakatwa tu.
Since then, we have been working with our Government of Tanzania partners, with Tanzanian men, women, and organizations to support poverty reduction and increasing the well-being and livelihoods of women, men, girls, and boys throughout Tanzania. We have worked especially closely with the Tanzanians in the health sector and on the health of mothers and children in particular. Tanzania has shown great leadership on these issues, and there has been significant progress, which I think, as we talk about our changamoto, is very important to recognize. Particularly around the issue of reducing under 5 mortality, Tanzania has done extraordinarily well.
Ofisi ya Rais inaunga mkono jitihada ambazo serikali ya Canada imetuletea katika kuhakikisha tunapunguza vifo vya kina mama na watoto wachanga kupitia mradi huu wa Impact Project. Ofisi ya Rais TAMISEMI inatoa rai katika mambo mawili muhimu yafuatayo. Ya kwanza, tayari tunayo Standard Treatment Guideline ambayo ndio mwongozo unaoonyesha aina ya vifaa vinavyopaswa kutumika katika nchi yetu. Kwa hiyo tuombe uwepo wa vifaa hivi au upatikanaji wa vifaa hivi uadhea na Standard Treatment Guideline, ili mradi unapoondoka sustainability ya vifaa vile inakuwepo. La pili, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya tayari inayo michoro ya maboresho katika vituo vyote vya kutolea huduma. Kwa hiyo niombe tuadhea katika michoro ambayo Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshaitengeneza. Hii italeta tija katika maboresho ya mradi huu wa Impact.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.